Naam, kama vile ambavyo nilikwisha kukwambia kwamba tunasikiliza kidogo matangazo alafu tena tunamrudia mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania na nje ya Tanzania, huyo hapa mwimbaji Leonard.
No?
Lakini wakati huu pia kwamba huenda una shida mbalimbali ambazo zinakusumbua, matatizo mbalimbali ambayo yanakusumbua, lakini pia watu wamegeuza kuwa wimbo mtaani, kila sehemu wanakuzungumzia wewe tu. Yule muone yule muone yule, yani shida zako zimegeuka sasa kuwa wimbo, mpaka hata wale wanaoimba sasa wanapata ujumbe kupitia mashida zako ambayo unapitia yale, wanageuza kuwa wimbo. Lakini pia tunaona kama wazazi pia wanazaa mtoto mwenyewe, unamzaa mtoto wako mwenyewe, lakini pia anakuja kukudharau, anakuona wewe sio kitu. Hiyo inauma sana. Sawa.
Leo nazungumza nawe e mama ulokata tamaa, tena nazungumza nawe e baba ulokata tamaa. Magonjwa kwako sasa ni kama wimbo, salau toka kwa watoto ulowazaa mwenyewe. Kila ukiwaza moyo unauma, kila ukiwaza moyo unauma. Umekosa jibu la maswali yako, umejaribu kila njia uoni upenyo. Subiri,
Leonard ambaye ndo ametunga wimbo mzuri kabisa wenye ujumbe mzuri, huyu hapa, ngoja tuweze kutuelezea kidogo ni namna gani ilifanyika. Lakini pia tunao moyo mdanganyifu. Moyo wake ulimdanganya nini mpaka akachukua huo ujumbe mzuri, au nini aliona? Yote tutaweza kujua. Mambo vipi kiongozi?
Safi kaka, kwema.
Bwana safi. Kwanza niseme kabisa hongera sana kwa ujumbe mzuri wa nyimbo nzuri. Tumeona kwamba watu wanadharau, wanamdharau mtu kwa sababu ya shida zake, na shida zile zinafanyika kuwa wimbo, wanamuimba mtaani huko na huko na kule. Karibu sana kwa ujumbe mzuri uweze kuelezea ni namna gani ambavyo uliona. Karibu sana.
Asante. Mimi yaani muda mwingi sana huwa nasikiliza jamii na pia naona matukio watu wanayoishi, na ndo maana unakuta nyimbo zangu zilizo nyingi zinakuwa zinagusa sana watu.
Ndio. Aha. Ndio.
Na kwa mfano kama nyimbo yangu ya Subiri, hiyo nyimbo ni ushuhuda wa mama ambaye alinipaga huo ushuhuda kwa muda kidogo, nikawa akanielezea baadhi ya historia yake.
Yes.
Mi nikaona acha nifanye kwa sababu yeye amenielekeza mimi acha nifanye nyimbo.
Ndio.
Pengine kuna watu wengine ambao wanapitia kitu kama hiki na
Kila jambo kuna majira yake.
wanaweza wakaguswa kwa namna nyingine.
Ndio.
Wakati kwa kila kusudi chini ya
Maana nikaamua kufanya hiyo nyimbo inaitwa Subiri.
Ndio.
mbingu. Kila linalotokea kwenye maisha lina kusudi lake. Kila linalotokea kwako lina mpango wake. Yo, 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 yo.
na Mungu hapimwi kwa baraka na changamoto
Kwamba kila jambo haliwahi wala halichelewi. Kwa hiyo inatakiwa uwe na subira.
tunazopitia, mawazo yake ni
Ndio.
Maana Mungu wakati anajibu hawezi kusema unafanya leo anakujibu leo, hapana, hawai wala hachelewi.
mema
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa inatakiwa uwe na subira na uwe una uvumilivu, unavumilia.
Ndio. Kama vile ambavyo mtu unaweza ukamuomba Mungu jambo kwa siku ya leo, lakini pia ukatamani upate majibu leo leo, na kama utopata majibu leo leo unamuona kwamba Mungu hayupo na unaamini hivyo. Lakini niseme tu kwamba ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa Leonard unaosikiliza na utapata kujua na mambo yatakuwa sawa. Lakini pia tumeona kwamba moyo unadanganya. Karibu sana kwenye upande huu pia.
Usikate tamaa.
Unajua moyo bwana, moyo unahitaji upate gorofa na kati uwezo wa kupata gorofa hauna.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilitengeneza huo ujumbe kwa sababu moyo ni mdanganyifu siku zote. Moyo ni unadanganya. Kwa hiyo usiusikilize moyo.
Ndio.
Usiusikilize moyo. Wala ukisema usikilize moyo utakudanganya.
Ndio.
Na ndio maana nikasema moyo tulia kwa Yesu, ya dunia yanapita. Ukisema ufuate ya dunia,
Moyo ni mdanganyifu sana na una ugonjwa wa kufisha.
moyo kwa kweli utakuta unakudanganya.
Hiyo ni kwa nafasi hiyo ya mama, vile ambavyo alikuwa na mapito mbalimbali na akakupa ujumbe huo mzuri kabisa na wewe ukautengeneza. Je, hiyo ni kwa ajili ya wote au ni kwa mama tu? Je, kama kuna mtu mwingine pia naye ana shida yake na anatamani umuimbie wimbo huo, je, inawezekana?
Unatamani vya gharama, kipato una bajeti, ugali daga, wataka pizza. Bora ujifunze kutulia moyo na upambane.
Ndiyo, inawezekana.
Okay, sawa. Nyimbo zingine ambazo umeweza kutunga ni wimbo gani ambao pia una mguso sana? Karibu sana kuutaja.
Nina wimbo unaitwa Atalifanya. Huo wimbo ni kwamba Mungu atafanya. Unaweza ukawa unapitia magonjwa, ukawa unapitia matatizo mbalimbali, lakini inatakiwa usikate tamaa, muombe Mungu. Mungu siku zote yupo na anajibu.
Ndio.
Na ndio maana nikasema Mungu atalifanya. Huo wimbo nimegusia sana magonjwa, nimegusia utasa, kwamba mtu unaweza kukuta mama hazai, ana labda anakata tamaa kabisa kusema mimi sasa ni basi. Sasa inatakiwa sikate tamaa. Mungu yupo, atalifanya.
Ndio.
Lakini hata na magonjwa nayo pia kwamba magonjwa yale yanayokusumbua, kuna muda ukimwomba Mungu magonjwa yote yanayeyuka, yanaondoka. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mungu kama nilivyokuwa nimeongea hapo awali. Kikubwa ni maombi.
Ndio.
Ukiamini maombi, kila jambo unakuta linaenda.
Wengi wanasema kwamba mimi nitajenga gorofa, moyo unaongea na moyo unaongopa hivyo kwamba mimi tajiri, alafu mwisho wa siku chini ukiangalia kavaa makobasi, lakini moyo unasema mimi ni tajiri. Bwana wewe, hatari, mambo mazuri sana. Nyimbo nyingine ambayo ina ujumbe mzuri, karibu sana.
Nyimbo nyingine ambayo inasema Simwachi Yesu. Hiyo nyimbo niliandaa ujumbe kwamba simwachi Yesu kwa sababu nilikaa nikafikiria nilikotoka na nilipo hivyo, nikasema siwezi kumwacha Yesu kwa sababu Yesu ni anatuokoa na mambo mengi sana.
Ndio.
Mambo mengi sana Yesu anatuokoa. Unaweza ukaamka asubuhi ukawa unatembea barabarani ukashuhudia ajali, wenzio wanakufa, ukashuhudia watu wanapata matatizo, lakini wewe uko hai. Kwa hiyo inatakiwa umshukuru Mungu ambaye anakulinda na anakutetea.
Ndio.
Maana nikasema siwezi kumwacha Yesu kwa sababu alikonitoa ni mbali.
Zewe, vile ambavyo tunaona kwamba unakuwa na ujumbe wa nyimbo nzuri sana ambazo zinakuwa ni fundisho kwa jamii, lakini pia kupitia hii imekuwa ni nafasi kubwa sana kwa wewe, watu ambao wanakusikiliza kwa muda huu na wanakutazama kwamba ili waweze kukupigia simu pale wanapokuwa na shida, ili uweze kutunga wimbo na shida zao zikae katika kumbukumbu fulani, kama tunavyoonaga vipindi mbalimbali, historia yangu nini na nini, lakini pia akitungiwa wimbo wa historia yake inakuwa iko vizuri sana. Lakini pia tuko kupitia BMTV Live. Hebu wafundishe watu live hapa hapa nini unataka kuzungumza, ikiwa kama kwenye nyimbo una ujumbe mzuri sana ambao unafundisha watu, lakini pia nataka sasa umfundishe mtu ambaye anakusikiliza kwa muda chochote kile. Karibu sana.
Mimi mtu ambaye ananisikiliza kwa sasa hivi,
Ndio.
kwanza napenda kushukuru wote wanaonisikiliza.
Ndio.
Na anayenisikiliza kwa sasa hivi kwamba anaweza kawa anapitia baadhi ya mapito, anawaza kwamba hivi mimi itakuja kuwaje.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho mimi napenda kueleza kwamba kikubwa ni amwambie Mungu. Mungu akimwelekeza Mungu kila swali, akimshirikisha Mungu hakuna kinachoshindikana.
Ndio.
Na kikubwa anaweza akaingia YouTube akafuatilia nyimbo zangu nyingi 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 nyingi, anaweza akakuta kuna kitu fulani mimi ninakimaanisha pale.
Ndio.
Kwa sababu mimi huwaga na nikiandaa wimbo huwa napenda wimbo ambao nauandaa mimi, sio uniguse mimi peke yangu, na mwingine na mwingine apate kufarijika.
Uguse jamii nzima. Ndio.
Kwa hiyo kwa anayenisikiliza sasa hivi kwa kweli anaweza akanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la John Leonard. Anaweza akafuatilia baadhi ya kazi zangu, nadhani kuna kitu atajifunza.
Lakini pia tumalize namba ya simu hapa hapa kabla hujafika mbali, yule mwenye kiswaswadu na anatamani pia ili apige akwambie shida zake ili utengeneze wimbo. Karibu sana kwa namba ya simu.
Namba ya simu napatikana ni 06
06
29
Ndio.
21
21
16
16
52.
52.
Lakini namba nyingine ni 07
Namba nyingine 07
10
10
14
14
76
76
66.
66.
Hizo ndio namba ambazo mimi napatikana muda wowote, anaweza akanitafuta, ana swali anaweza akaniuliza, ana jambo anataka labda nishirikishe niweze kumshauri, hivyo anaweza akanipigia na tukazungumza.
Tumeweza kusikia waimbaji mbalimbali wakienda sehemu kuimba, lakini mwisho wa siku wakitoka kule wanakwambia Mungu akubariki sana. Na baada ya hapo waimbaji wamekuwa wakitoka kwamba kwa moyo wa roho upande kwamba kwa sababu ameenda kuimba kule lakini pia hajalipwa, anakwambia Mungu akubariki, alafu wakati huo anatoka kule alikotoka anarudi tena nyumbani. Vipi, unazungumziaje kwa upande huu kwa waimbaji? Je, wanaruhusiwa kupewa chochote au wamtumikie Mungu vile wasilipwe chochote? Nini unashauri hapo? Karibu sana.
Mimi ninachoshauri kwa wachungaji wanapokuwa wanaandaa matukio na wanatualika, basi wawe wanatuandalia na bajeti kidogo, kwa sababu sisi wenyewe hii huduma inahitaji pesa.
Ndio. Ndio.
Sasa ninapokuja ninaacha kazi zangu, ninaacha kila kitu ninachokifanya, nakuja nafanya huduma kwako.
Ndio.
Maana yake inatakiwa mchungaji aliyenialika anifikirie kwa wakati huo kwamba huyu mtu ameacha kazi zake, ameacha mambo yake anayofanya, ni kweli anamtumikia Mungu, lakini hii huduma ambayo anaifanya inahitaji pesa.
Pesa.
Kwamba hii huduma inahitaji pesa. Kwa hiyo mchungaji akishafikiria hilo na akishaelewa, nadhani hawezi kukuacha kama ulivyo, kwa sababu anatambua kwamba kazi unayofanya inahitaji pesa, inahitaji upate nani, ushirikiano hivyo. Kwa hiyo wachungaji, mimi napenda kuwashauri kwamba wazidi kutusapoti, kwa sababu leo hii kuna waimbaji wengi sana, na waimbaji wengi sana unakuta walio wengi wanakata tamaa.
Ndio.
Kumbe wachungaji wangetushika mkono na kutuunga kwamba kukubaliana na kile kitu ambacho tunakifanya, tusingeweza kuwa tunavunjika moyo na tunakata tamaa.
Yes.
Kwa sababu mwimbaji na mchungaji ni watu ambao wanategemeana.
Ndio.
Mchungaji ili apande madhabahuni lazima mimi niimbe ili yeye, yaani yeye maanake yeye ni mhubiri ambaye anaenda kumalizia neno.
Ndio.
Lakini kuhubiri ambayo naanza kuhubiri, naanza mimi kwanza kuhubiri.
Yes.
Nikishahubiri mimi, yeye ndiye anapanda kuhubiri. Kwa hiyo wachungaji na waimbaji kwa kweli tupendaneni na tubebaneni katika huduma, watuunge mkono kile tunachokifanya na watusapoti pia.
Mtu anatamani aweze kujua uko sehemu gani na unapatikana wapi hapo. Karibu sana.
Mimi kwa sasa nipo mkoani Iringa.
Yes, Iringa sehemu gani hapo?
Iringa mjini hapa hapa.
Ah, Iringa mjini hapo eh?
Ndio.
Ni nini changamoto kwa upande wa uimbaji wako wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, na unatamani mtu yeyote aweze kukugusa kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kusapoti huduma yako? Karibu sana.
Changamoto kwenye upande wa uimbaji, changamoto huwa hazikosi. Kwanza changamoto ambazo zinaanzaga waimbaji kwa waimbaji, waga tunaanza ile kuoneana wivu.
Ndio.
Yaani waimbaji kwa waimbaji tunakuta tunaoneana wivu, tunapigana vita sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kikubwa ya yote ni, yani cha msingi cha kufanya ni maombi.
Ndio.
Maombi ndio kila kitu. Yaani maombi wewe ndio anayekutetea kila jambo ambalo labda linapangwa baya juu yako, maombi ndio yanaweza kukutetea.
Ndio.
Lakini kwa wanaonisikiliza ninaomba kweli wanisapoti kazi zangu ambazo nazifanya. Pia wachungaji wanaweza kawa na matukio, wasiogope kuniita, wasiogope kunipigia simu hivyo.
Kwa niaba ya kuweza kuboost upande wa uimbaji wa nyimbo za Injili, kama vile tumezungumzia kuhusiana na wachungaji kuweza kusapoti waimbaji, yupo anaguswa mtu kupitia nyimbo zako hizi, anatamani pia uende studio akusapoti kidogo, uende studio. Namba ya simu tafadhali, karibu sana.
Namba ya simu ni 06
Ndio.
29
Aha.
21
Ndio.
16
Aha.
52.
Labda niseme kwamba jina linatoka jina gani, mtu anatamani ajue hivyo ili akutumie chochote kitu ili uingie studio pia. Karibu sana.
Jina linakuja John Leonard Maduga.
Okay, John Leonard
Maduga.
Okay, sawa. Vipi kwa sasa wewe una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Kwa sasa mimi nina nyimbo 20.
Nyimbo 20.
Ndio.
Hongera sana kwa hatua kubwa ya upeo mkubwa kabisa wa kuweza kutunga. Utunzi wako ni mzuri na unaeleweka kweli kweli. Nani ambao una ndoto naye labda kuweza kuimba naye katika waimbaji wakubwa ambao wametoka? Karibu sana.
Waimbaji wakubwa mimi ambaye wanafikiria sana kuimba naye ni Goodluck Gozbert, wakina Christopher Mwahangila hao, wakina Rose Muhando.
Ndio.
Ni watu ambao wanafikiria sana, kina Boni Mwaitege hao ambao wanafikiria sana kuweza kufanya nao kazi.
Ndio.
Na kikubwa wanapenda sana kujifunza kwa ambao wameshanitangulia, ambao wameshakuwa wakubwa. Napenda sana kujifunza, na ndio maana mimi leo hata mtu akiwa ananishauri, kwa kweli huwa ni mtu ambaye huwa anapokea sana ushauri.
Yes.
Kwa sababu waimbaji walio wengi tunachokifeli, kuna muda unakuta watu wanakushauri kitu cha msingi ambacho unaweza kukifanya kwa upana zaidi. Sasa unakuwa hausikilizi ushauri kwa sababu tayari unaona unaimba, unasifiwa, unaimba vizuri hivyo, kwa unakuta hausikilizi ushauri. Lakini kumbe ungesikiliza ushauri ule unaweza ukakusaidia namna nyingine, unaweza ukashangaa unafanya kitu ambacho kina upana zaidi kutokana na vile wanavyokushauri.
Jina langu naitwa Mr. BM Live, kama vile ambavyo unasikiliza kutoka Dar es Salaam Tanzania, lakini pia nafasi nyingine kwako wewe. Je, hivi ambavyo upo unaruhusiwa kwa mtu yoyote kufanya collabo na wewe, yani waimbaji waimbe na wewe, au na wewe upo kama waimbaji wakubwa kwamba wanaimba wakubwa kwa wakubwa? Karibu sana kwa nafasi ya kumpa mtu kuimba na wewe.
Hapana, mimi mtu yote ambaye anaweza kuhitaji kuimba na mimi, mimi niko tayari kuimba naye, na yoyote ambaye anahitaji labda afanye kazi na mimi anaweza akanitafuta, tukakaa tukaongea na tukafanya kazi, kwa sababu wote tunafanya kazi ya kumsifu Mungu. Niko tayari.
Unapotengeneza jambo inakuwa na mashabiki. Nadhani mpaka sasa ulipofikia umekuwa na mashabiki wa kutosha. Hebu nini unataka kuambia mashabiki zako? Karibu sana.
Mashabiki zangu mimi nawaambia waendelee kunifuatilia na waendelee kunisapoti, na hivi karibuni kuna nyimbo nyingine itapanda YouTube inaitwa Watanipa Heshima. Kwa waendelee kunifuatilia na wataendelea kupata vitu vizuri, ujumbe mzuri ambao unawagusa na pia kubarikiwa.
Bwana atakuheshimisha.
Ndio, Bwana atakupa heshima. Maana kuna watu wanaokuambia wewe ni maskini, wanaokuambia wewe ni mtu wa chini. Kuna muda utafika wao wenyewe watakupa saluti.
La lingine zaidi, anayekusapoti sana kupitia nyimbo zako, hebu naye mpongeze tafadhali, watu wakujue.
Kwa kweli mimi anayenisapoti kazi, mchungaji wangu mwenyewe pia ananisapoti sana. Kanisani nako sali wananisapoti sana, lakini hata watu wa hapa na pale kwa kweli wananisapoti sana. Na Mungu awabariki sana na nashukuru sana sana sana.
Watu wamekujua kama unasapotiwa na nani, lakini pia je, una meneja au hauna meneja?
Hapana, sina meneja.
Vipi upande wa meneja anatamani kujitokeza kwa ajili yako, uko tayari?
Kwa sasa sijafikiria kuwa na meneja.
Ndio.
Lakini kwa muda utakapokuwa umefika kufikiria kuwa na meneja, lakini kama atatokea tutaingia makubaliano ambayo yatakuwa yananiridhisha, sawa.
Neno la mwisho la kuambia Watanzania wanaokusikiliza kupitia BMTV Live. Karibu sana.
Neno la mwisho nasema asanteni sana. Majina yangu naitwa John Leonard, ndo majina nayotumia kwenye mitandao yote na nyimbo zangu zinapatikana digital zote. Kwa wazidi kunisapoti na kunifuatilia kila siku, nitakuwa natoa ujumbe aina tofauti tofauti. Naamini kila mtu ambaye anaweza kunifuatilia atabarikiwa.
Jambo limekaa vizuri sana. Niseme tu kwamba ni siku njema kabisa kupitia BMTV Live. John Leonard tumekuwa tukifanya naye interview ambayo amekuwa na ujumbe mzuri kabisa ambao umekuwa ni fundisho kwa watu wengi wengi wengi, lakini pia ameweza kutoa nafasi kubwa kabisa kwa wewe mwenye shida ambao unapitia magumu kuweza kumcheki ili akutungie wimbo mzuri kabisa, lakini pia akatoa nafasi nzuri kabisa kwa wewe underground au mtu yeyote ambaye sio underground na unatamani kufanya collaboration na Leonard, nafasi iko wazi na mambo mengi sana sana ameweza kuzungumza. Niseme tu kwamba sasa tusikilize na hii hapa nyimbo kali kabisa kutoka kwa John Leonard. Asante sana.
Kwa maombi na mikesha mama yangu